Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen. Hii ni Sema na Citizen mwaka 2022, ambapo hii leo tunaendelea na mjadala wetu wa leo tukizungumzia suala kuu ambalo linahusiana na tabia nchi. Tumekuwa tukiona mabadiliko ya anga maeneo mbalimbali, hususan maeneo 29 nchini, na ndio maana hii leo tunazungumzia mada hiyo kuu, na hapa nilipo nipo maeneo ya Bonchari, katika boma la mzee mmoja ambaye anajulikana kama shujaa wa mazingira. Licha kwamba kaunti ya Kisii haijaweza kuathirika sana na ukame, lakini kuna masuala mengi yanayofungamana na mazingira. Tunaye mzee ambaye amewahi tuzwa katika taifa hili kutokana na juhudi zake za kutunza mazingira nchini. Tunaona boma lake limezingirwa na misitu. Utatuambia tu unaitwa nani, kisha mbona uliamua kutunza mazingira na wakati ambapo tunaona ukame umekithiri maeneo mbalimbali nchini? Je, watu wafanye nini ili mazingira yaweze kutunzwa?
Asante sana mtangazaji. Mimi ni shujaa wa mazingira Alois Okero, na mimi tangu nikiwa kijana miaka 40 iliyopita nilikuwa na chunga mazingira sana, maana hii miti mumeona hapa, hii miti kubwa kubwa ilikuwa imepandwa na Onyonka, Mheshimiwa Onyonka wa mzee wa kazi ule wa zamani, kina Sagini, kina hata wachumbe mbalimbali. Sasa kitu ambaye ningesema ya kwamba maneno ya hii ukame tumeona nchi zetu iko shida sana, na kitu ambaye ningeuliza serikali yetu ya Kenya ya Mheshimiwa Ruto Samoei daktari, maana yeye ni kijana chipukizi sana, angetuweka pamoja wa Kenya, maana ile nchi zimeharibika sana kuhusu mazingira, ni nchi karibu 20, kaunti 29. Nilikuwa nasema ya kwamba wangelima boreholes kila mahali, mahali huko imekuwa ukame sana, na sisi hapa sehemu zingine mahali mvua inanyesha, tumejaribu kutengeneza manasari za miti ili tuwe tukibeba hiyo miti kutoka hapa na kwenda huko kupanda nchi ile, ndio iwe kama hapa kwetu Kisii na sehemu zingine. Maana tumeona tuwezi kuwacha wenzetu wanakaa na ukame namna hiyo, ng'ombe zinakufa, watu iko njaa, iko shida. Hata sasa nilikuwa nauliza serikali yetu, wangeambia macommissioners wote Kenya waweke wananchi pamoja kila county, tujaribu walete magari, tujaribu kutoa ndizi moja moja, hata miwa ipelekewe kwa ile watu ambaye niliona wameritika sana, wamekuwa na shida sana ya njaa. Maana hiyo kitu niliona hata tulilia kabisa tukashindwa namna ya kusaidia hapa. Maana hapa sisi kwetu chakula tunakula tunatupa huko. Sasa kitu tunahitaji, wacha serikali yetu, macommissioners na mheshimiwa wetu Ruto Samoei daktari, maana ni kijana sana wa Kenya, amechukua tena, ako na nguvu, ako na maono. Tunaomba tushirikiane pamoja na serikali. Sisi wale wengine tuko na uwezo, tuko na chakula, tuko na ndizi, tujaribu kusaidia walete magari, waweke tukusanye ndizi moja moja, miwa na vitu zingine zile zitapatikana, maana chakula iko mingi, hata viazi moro hapa na sehemu zingine.
Asante. Tuliona viongozi kutoka kote duniani wameelekea kule Misri kuzungumzia masuala ya tabia nchi. Unahisi kama Waafrika waliwasilisha mapendekezo ya bara hili ipasavyo?
Sasa huko Misri walipendekeza ya kwamba washirikiane pamoja ili maneno ya ubadilishaji ya climate change ili iangaliliwe, tuone tunafanya nini. Maana climate change haiwezi kuwa climate change bure bila watu kufanya kazi, na hatuwezi kuongea mdomo mdomo peke yake haiwezi fanya kitu. Kitu itafanyikana ni kitu ni kuleta mkono, ni mafikira mzuri, tuweke tutengeneze kitu ya kuonekana. Maana sasa iwe kama tukisema sasa kama maneno ya kupanda kwa miti, watu wote waanze kupanda miti. Maana hata wale vijana mimi naona hapa wanasimama kwa maparapara, tunataka vijana patara ya kukaa kwa parapara bure, analima mashimo kuelekea kwa parapara both sides, tunaanza kupanda miti na maua kuonekana mzuri. Hata vijana wetu ambaye wana kazi tuwaingize kwa maneno ya mazingira, sasa wawe wakifanya kazi kila mahali.
Na itakuwa kitu mzuri sana katika Kenya. Mimi nikiwa shujaa mazingira, maana nimefanya hii kazi kwa miaka 40 na hakuna mtu alikuwa akinihimiza. Mimi nilikuwa nahimiza wananchi. Tuko sasa na vijana wengi sana tunapeleka maneno ya landscaping, maneno ya kupanda miti masule. Masule tumepanda miti tangu miaka mingi, hata mahospitali, makanisa, kila mahali. Na mimi nikiwa mtu wa kwanza kuwa na parapara yangu ilikuwa inaonekana 1 kilomita, ilikuwa imepandwa maua namna hii. Sasa hiyo hata nilikuwa naangalia juzi kama serikali ikinipendekeza wanipeleke nje saa nje. Kama maneno ya Commonwealth niliangalia nikaona huko kungetengenezwa mzuri kuliko sehemu zingine.
Asante. Asante sana. Tutakuwa tukiendelea kuzungumza na mzee mazingira kuhusu masuala yanayofungamana na mazingira. Kwa hivyo ulivyosikia Rashid, ndivyo hali ilivyo. Mzee anaendelea ama shujaa huyu wa mazingira anaendelea kuhimiza Wakenya wote kuja pamoja, hususan maeneo ambayo yanaendelea kupata mvua waweze kushirikishwa ili waendeleze shughuli ya upanzi wa miti kote nchini ili kusaidia katika mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo ulivyosikia hapo, tutakuwa tukisikia maoni mengine, na sasa tunataka kuwapeleka katika kaunti ya Nakuru tuweze kusikiza wenyeji wa Nakuru wanasemaje kuhusu mada kuu yetu ya leo. Evans Asiba.
Naam, Crispin, uliyosema ni hakika kwamba tupo katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukimhusisha mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Heshima kwa jina Mwalimu Peterson Githinji ambaye amekuwa kipaumbele kwa kuhakikisha kwamba pengine masuala ya mazingira katika kaunti ya Nakuru kwa miaka 12 sasa. Pengine azungumze, naweza tuambie mabadiliko, niseme tu kwamba tabia nchi au ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba pengine kusije kukawa na kiangazi na njaa kila mara, na Nakuru ikiwa moja zile kaunti ya 29 zilizoorodheshwa kazi zile zinazopitia ukosefu wa chakula na pia kiangazi. Mwalimu tu, una nafasi ile nzuri, mnajumuika kwa kila mara na wanafunzi mwalimu katika shule hii, na vile vile pia kwa miaka 12 umekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba pengine shule tofauti tofauti wakazi wa Nakuru umewahusisha katika swala nzima la mabadiliko, niseme tu kwamba tabia nchi, kwa swala nzima la kupanzi wa miti na shughuli zingine tofauti tofauti. Pengine mfuto unatoka wapi, na tuambie shughuli hii unafikiria ni lipi lifanye kuhakikisha kwamba taifa tutakuwa sawa pengine?
Asante sana. Nitasema kwa muda ambao umetajwa wa miaka 12 tumehusika katika kukuza katika kushughulikia mabadiliko ya hali ya anga, na hasa pahali nilihusika sana ni wakati nilikuwa kwa shule fulani inaitwa St. Brendan's. Tulikuta wakati mwingine tukaanza kulisha wanafunzi katika shule. Wakati mwingine mito imekauka, mito ikikauka inabidi tununue maji kutoka bari, na huku ni pahali ambapo mvua ingetakiwa ikuwe nyingi kwa sababu ni pahali kumeinuka, lakini sasa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga mito inakauka, ukosefu wa maji unafuatia magonjwa hata kama tunalisha watoto katika mashule. Na kwa hivyo tunajua na ninajua kwamba mashule yanatakiwa yahusishwe kikamilifu. Najua katika somo la social studies wanafunzi huwa wanahusishwa kuelewa yanayotendeka katika mito, yanayotendeka katika anga, na kwa hivyo kama ingefanyika ikuwe na utendaji zaidi ya kusoma darasani, nafikiri ingeleta tofauti. Nitasema kwamba walimu hufanya kazi yao na wanafanya kazi kwa sababu kuna syllabus ambazo zinaguza hii mambo, na kwa hivyo wanafunzi huwa wameelezwa na wanaelewa, lakini hawahusishwi kikamilifu kwa sababu sio kama mfumo wa CBC ambapo somo chochote kinasomwa, chochote kinatajwa, kinafanywa na kinatendwa. Kama tungeambiwa, kama wanafunzi pia wangejulishwa mito hukauka, na wajue mito hukauka na wajue ni kitu gani wangefanya ili kusaidia huyo mito yao isikauke, kama upanzi wa miti, na hasa wawezeshwe pia na miche ambayo watapewa, kuwe na mashirika ambayo yatapea wanafunzi miche, na hasa wale wanaishi katika mashambani, na wangepelekea wazazi wao miti wapande nyumbani na pia wapande miti katika mashule. Nitasema hivi, katika shule tatu ambazo mimi nimehusika nazo nikiwa mwalimu mkuu, nitasema tumepanda miti. Tulipanda miti St. Brendan's zaidi ya miti 1,000 miti. Saizi ukifika huku utakuta ni msitu mzuri, msitu ambao unaonyesha kuna matumaini ya kupata pesa, bao zikiuzwa, bao ambazo zinaweza tumika katika ujenzi wa hiyo shule, na pia ilileta mabadiliko kubwa sana kwa sababu area hiyo ilikuwa imekaa vibaya sana, lakini sasa ni pahali unaona hata mvua inavutiwa na hiyo miti na wanafunzi wanaelewa hiyo. Pia katika ile hali ya kuhusika kwa feeding programs za mashule, tunajua vizuri sana kwamba kuni hutumika na kuni zikitumika kama hakuna replacement ya ile miti inakatwa, ni kumaanisha sisi tunachangia katika kuleta hiyo hali mbaya ya mabadiliko ya hali ya anga. Kuna makampuni mengi ambayo yanatumia kuni. Kama hayo makampuni pia yangehusika katika kuanza tree nurseries katika area zao, na pia wahakikishe hiyo miti imepeanwa kwa wakulima na ipewe hata forestry, waungane na forestry miti. Nafikiri tungepanda miti mingi na tungeweza kuchangia kikamilifu katika kukabiliana na hii hali gumu ambayo inakuja.
Pengine tu tunapohitimisha mazungumzo yetu, hebu tuambie kidogo, tunakuwa najua kwamba kaunti ya Nakuru ipo, niseme tu kwamba msitu wa Mau unafika hadi kaunti hii. Unafikiria usimamizi wa kaunti pamoja na nyinyi wanao na mashirika wale ambao mnako mbele kipaumbele kuhakikisha kwamba mnamepanda miti, ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba wakazi wale wanaokaa karibu na misitu hiyo wamefunzwa umuhimu wa kuhifadhi misitu na vile vile pia kuonyesha kwamba mvua inatoka kutokana na miti ile?
Jambo la kwanza ningefikiria kama county, watu wanatakiwa kwanza wapewe a lot of sensitization ili waweze kuelewa ni lipi ambalo linafanywa. Sidhani kupanda miti ni kwa watu wa forestry peke yao. Hii ni jambo ambalo lingefanywa kupitia seminars zifanywe kwa walimu, seminars ziletwe kwa viongozi katika kila pahali, na kupitia hizo seminars watu wakitoka hapo wataenda watende jambo ambalo wanajua madhara ambayo yanafuata. Kwa hivyo nafikiria kuhusisha watu kikamilifu ni kuwafunza, capacity building ifanywe ya kutosha na kuwe na budget ambayo ni ya capacity building na kutrain walimu, kutrain mashule, kutrain wa viongozi wa hali wa level zote.
Asante. Haya basi, mlimsikia huyo ni Mwalimu Peterson Githinji akiwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya Heshima, mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba pengine miti imepandwa zaidi katika kaunti ya Nakuru na vile vile pia shule tofauti tofauti, akizihusisha nafasi ya kuwafunza na vile vile pia akitaja kwamba ipo haja ya kuwahusisha wale wanaokaa niseme tu kwamba mpakani mwa msitu wa Mau, kuwafunza na kuwapa kile kidogo cha kuhakikisha kwamba wanapokata mti wamepanda miti zaidi ili kusiwe na mabadiliko ya hali ya nchi ambayo tumekuwa tukishuhudia ambayo imechangia ukosefu wa chakula katika kaunti tofauti tofauti. Kutoka kaunti ya Nakuru, basi nitakuwa mwenye kukupeleka hadi kaunti ya Meru ambapo mwenzangu Gilgor yuko pale na pia atuambie pengine hali vipi katika kaunti hiyo hiyo ya Meru. Kazi kwako Gilgor.
Haya, moja, mbili, tatu. Jessica. Naam, shukran sana, shukran sana. Kama unatupata, tuko hapa katika kaunti ya Meru katika mlima ambao unajulikana kama Kwani, na kama unaangalia hapo unaona kwamba wanafunzi na wanakijiji haswa wale watu wa makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali wameweza kuungana hapa na wakaaji na pia wale wana misitu kuhakikisha kwamba wanapanda misitu. Na siku ya leo tunapozungumzia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, je, upanzi wa miti una umuhimu gani kuhakikisha kwamba tunaweza kubadilisha ile tabia nchi yetu kuweza kupata mvua, ukijua kwamba kaunti ya Meru imekuwa imeathirika sana na baa la njaa na ukame, na hii ni kutoka kwamba mvua imeweza kupotea. Je, upanzi wa miti una manufaa gani katika mabadiliko ya tabia nchi? Labda moja kwa moja kuweza kuzungumza na uweze kukaribia hapa utueleze, je, shughuli hii mnaifanya, mbona mnaifanya katika mlima hii?
Kwanza mimi naitwa Mwalimu Bundi Ezekiel, mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Muthara, na tumeungana na jamii ya hapa kuhakikisha kwamba mlima huu wa Kwani tumeupanda miti. Mlima huu wa Kwani haukuwa na mti wowote, kwa hivyo tumeshirikiana na Wananchi wa hapa, wakazi wa hapa kuweza kupanda miti ili tuweze kubadilisha tabia ya nchi, kwa sababu ukiangalia ulimwengu mzima kwa sasa unalia kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, na miti ikiwepo inasafisha hewa. Miti vilevile inahakikisha kwamba maji yanavutwa na yakawa chemichemi, na katika eneo hili la Tigania ya Mashariki limeweza kuumia sana kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, na tuliona njia mwafaka ni kuweza kuwa na nursery beds za miti na tuweze kupanda miti hii tukishirikiana na wanafunzi, kwa sababu wanafunzi katika umri wao tukiwafunza jinsi ya kutunza mazingira, mwanafunzi aweze kuwa na adoption ya mti mmoja, na wananchi wote tushirikiane, mlima huu tutaweza kubadilisha na tutabadilisha hewa ama tabia ya nchi ya sehemu hii.
Naam.
Vile vile tunataka kumshukuru rais wetu kwa sababu hotuba yake, nitasema kwamba 3/4 ya hotuba yake siku ya mashujaa ilihusu mambo ya mazingira, na vile vile kile kikao cha COP27 ambacho kimeendelea nchi ya Misri kiliangazia mambo ya mazingira, na sisi kama wakazi wa eneo la Tigania ya Mashariki tunataka kuwa mstari wa mbele, na tungeomba serikali yake ikiwezekana waweze kutuongeza miche hapa, na vile vile tupewe wataalam tuone vile ambavyo tutabadilisha mlima huu wa Kwani.
Naam, shukrani sana. Labda kwa sekunde tu fupi, labda kwako kama mwanakijiji wa hili eneo, tuangalie kule, unieleze lipi lifanyike kuhakikisha kwamba jamii inachukulia swala la tabia nchi na kuleta mabadiliko katika jamii zetu. Nitakushikilia hiyo.
Ama kwa kweli, kwa majina naitwa Julius Limbere, mimi ni forest guard ama forest ranger kwa mlima huu wa Kwani. Tuko wane hapa, kulikuwa kumeharibika zaidi hapo mwanzoni wakati serikali za ugatuzi hazikuweko, lakini kwa wakati ule waliingia waliweza kuajiri sisi kama forest guards, na siku hizi tumekaa kila uharibifu wa mazingira ule ulikuwa unaendelea hapa. Haswa kulikuwa kunachoma makaa, ng'ombe zilikuwa zinalishwa huko, ile miche ilikuwa inamea, ilikuwa inakaushwa na ng'ombe na watu kuingia kiolela holela. Kwa wakati huu mimi nafurahia sana juhudi za zile serikali yetu ya kaunti imechukua kuunganisha wanakijiji ndio kuboresha mazingira yetu ya Kwani. Leo tumechangamka hapa na wanafunzi wa Muthara Primary na wazee wa vijiji na wakubwa wetu wa department mbalimbali na foresters na machiefs, tumekusanyika hapa ili tuhakikishe tumepanda miti kwa mlima Kwani.
Naam. Naam, shukrani sana.
Yeah.
Shukrani sana. Basi mtazamaji, kama ulivyosikia, hao ni wakaaji wa eneo hili la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, ambao wako katika mlima unaojulikana mlima wa maombi ama mlima wa Kwani, katika jitihada za kupanda miti, kwa ile jitihada ya kuhakikisha kwamba wanabadilisha ile tabia nchi, kuona kwamba mvua inaweza rejea maeneo haya na eneo hili linakuwa ni eneo la kufurahia kwa wakaaji. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kufika kaunti ya Samburu. Basi tusikie maoni ya wakaaji wa maeneo hale.
Ya Samburu, mahali mingi katika Samburu zimeathirika sana na watu hata wanakufa njaa kwa sababu ya hiyo mambo ya climate change. Kwa hivyo yangu tu ni kusema kwamba tunaweza pia kupambana na hii mambo ya yani hiyo climate change, kwa sababu tukiingia katika mambo ya uhifadhi wa mazingira nafikiri tutafaulu.
Sasa challenge kubwa, misitu inaharibiwa kwa sababu ya watu kununua post na kuja kujenga maplot. Ukikuja Maralal, ukienda Lodokejek, hiyo town karibu sita inapakana na town. Sasa hiyo ndio challenge moja ingine. Wasamburu mbeleni hawajui makaa, lakini kwa sababu ya climate change, wakati tulikosa mvua, ng'ombe ikaisha, watu wakakuwa maskini. Hatukuwa Wasamburu walikuwa wakati makaa kitambo. Wakati ya climate change walikuja kata makaa kabisa, kila mtu amekuwa maskini, kila mtu sasa anategemea makaa kusomesha watoto yake na pia wanatapata chakula.
Sisi Samburu tuko na hiyo hali ya njaa ambayo imeenda juu, maana niliwaambia kitambo ng'ombe ambazo zimekufa imekufa kwa sababu ya hiyo kukosa mvua, na hao watu ambao wameathirika sana mpaka wanaweza kuletewa ration ambayo imekaa kwa muda mrefu sana Samburu bila kuweza kupata hizo rations wanaletewa, na ni hatari sana. Hata tumeanza kusikia cases mingi hata kwa island yetu upande ya Losu, kitu ambayo haijawahi fanyika wakati mwingine, mpaka wanadonetiwa chakula. It's so sad.
Hii mabloto saa hii kuona karibu mingi imejengwa na forest. Na hiyo miti yote ilitoka ndani ya msitu. Kwa hivyo Wakati watu walikuwa wanaishi ndani, walikuwa wanafanya hiyo biashara, na pia hiyo inatuathiri kwa sababu watu kukata makaa sasa inabadilisha hali ya hewa, joto nakuja chini, na pia hakuna ile nini ya miti ambayo inaweza kuzuia. Kwa hivyo hiyo tunaona kama imetuathiri kiasi.
Na mtazamaji, tunaendelea na mada.